Usilazimishe maji kupanda mlima. Tuitamani awepo abaki tena klabu ya Simba. Ni kocha ambaye tunapenda, kocha FADLU, lakini ameshaamua yeye kuondoka. Unafanyaje? Wamefanya kila jitihada za kumshawishi abaki tena kikosi cha Simba, imeshindikana. Kuangalia anamuingiza Kamara na Kante au ni Kante na Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma leo alikuwa hawezi kucheza kwa sababu ya kadi nyekundu aliyopata mechi ya fainali dhidi ya RS Berkane pale Zanzibar. Ndio maana kikanuni leo amekaa nje. Kama hauna Yusuf Kagoma utaenda na midfield wa aina gani kwenye eneo la double pivot? Mwalimu anaangalia, anafanya majaribio. Ni double pivot ipi itanipa mimi matokeo mazuri kwenye eneo la midfield? Ni Nabi Kamara au Kante au Nabi Kamara na Mzamiru Yassin ambaye aliingia baadaye dakika za mwishoni. Umeona alivyoingia Mzamiru Yassin, kidogo timu ikawa imetulia, mipira ikawa tunahodi mpira vizuri. Ile good possession leo ilikuwa haipo. Mpira ulikuwa umepoza sana, huo ndio ukweli. Tumeshinda lakini mpira umepooza. Maana yake eneo la kiungo lilikuwa hajatupa kile kitu tunachokitaka. Wana uwezo mzuri, tuna wachezaji wazuri, wana uwezo wa kupiga pasi, wana uwezo wa kukaba, lakini ile rhythm, ile good rhythm ya klabu ya Simba ambayo tumezoea kwenye kupiga pasi, kwenye soka la kushambulia, mpira burudani, mpira biliani, bado tulikuwa hatujaiona. Na ndio maana nasema we need time. Bado tunahitaji time ya kuipa kikosi kwanza ili uweze kupata muunganiko mzuri. Nilisema baada ya dabi ya Kariakoo nikasema moja ya sababu ambazo zimepelekea pia kupoteza mchezo inawezekana ni pamoja na ugeni wa kikosi ambacho sisi tunacho. Mwalimu ndo kwanza anatengeneza ile good chemistry ili waweze kujitambua. Leo umeona imetokea hapa. Kuna wachezaji wengine unaona kabisa hajui namna gani ya kucheza mchezaji mwingine. Unanielewa? Kwa hawa wachezaji wa design hiyo wanahitaji muda, na ndio maana nimesema ni mapema sana kutoa marks zangu au kuihukumu klabu, kwa sababu bado tuna nafasi kubwa ya kurekebisha hapa ambapo tumeona tuna mapungufu, hasa kwenye eneo la midfield na eneo la ushambuliaji. Unaona hata alivyotoka Selemani Mwalimu ambaye amepata shot on target 0, ameingia Steven Desse Mukwala pia ukihesabu ni mipira mingapi amehold, amemiliki kwa miguu yake, sikumbuki ni mipira mingapi, maana yake ni michache, lakini ukihesabu nini amefanya kwenye eneo la ushambuliaji ili ambacho kingeleta positive impact kwa upande wa Simba, maybe kuleta hatari yoyote, ulikuwa ukiona hakijafanyika. Maana yake hajapata shot on target, hata shot off target hajapata pia, mpaka atoka, mpaka mechi inafanyaje, inakwisha. Lakini nani, whom to be blamed, nani wa kulaumiwa? Lakini ukiangalia kwenye eneo pia la creation ambalo tulimweka Neo Maema kwenye eneo la kulia ambaye pia tucheza na makumbi wawili. Maana yake Neo Maema alikaa eneo la kushoto kama winga muongo ambaye alikuwa akicheza kama eneo la creation, naye pia leo hakutengeneza nafasi hata moja. Lakini pia Jean Charles Ahoua ambaye ndio natural namba 10 tunamtegemea sisi kwa sasa hivi, ingawa kaliba yake sio natural namba 10, lakini leo amecheza kama namba 10 as usual. Hujaiona ile positive impact ya moja kwa moja. Majukumu ya namba 10 ni yapi? Kwanza lazima uwe mbunifu, uwe na creativity, unaweza uwe creator. Ni mchezaji ambaye unakuwa ni mnyumbuifu kuifungua defense ambayo ni ngumu, kama hii defense ya Gaborone leo ilikuwa very intact kwenye eneo la nyuma, hakuna space ya kupitisha mpira. Creator ambao ndio namba 10, unafanya nini kwa timu hiyo? Maana yake unatakiwa uje na akili ya ziada, uje na technical ability ya ziada ambayo itaisaidia timu yako kurahisisha mashambulizi ya mbele, uweze utumie pattern ya flanks, wingi ya kulia au ya kushoto, wewe kupitisha mpira iingie kwenye box au upitishe mpira katikati imfikie moja kwa moja namba 9 wako aweze kuchagua machaguo ya kuscore wapi apeleke mpira. Lakini hilo lilikuwa ulioni ikifanyika na Jean Charles Ahoua.
Ukiutazama mchezo kama ulivyosema kiufundi hamkuwa vizuri, mna wachezaji wengi wapya, na pia Gaborone nimejaribu kufuatilia nao wana wachezaji pia wengi wapya, lakini imeonekana kuwa amekuwa na chemistry sana kuliko Simba. Unataka kusema kwamba hizi lawama tuzipeleke kwa kocha FADLU kwamba ameshindwa kuitengeneza timu kwa muda mfupi, maana amepata muda wa kuwa na wachezaji kwa muda mrefu, na wachezaji wengi hawakuwa timu ya taifa, ni wachezaji wawili tu ndio walikuwa timu ya taifa, wengi alikuwa nao Misri.
Kocha FADLU mimi cha kurecommend, ukiangalia mechi iliyopita ya dabi kabla ya hii tulipata total shots of target, total shots ambazo tulipiga 16, shot on target zilikuwa 7, shot off target zilikuwa karibia 8. Umeelewa? Maana yake una timu kama Yanga Afrika umekutana nayo, unapata shot off target, hujapata bao hata moja. Ina maana ni tatizo kuna eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kuna kitu kitakiwa kirekebishwe kuna eneo la kuscore. Unaelewa? Leo the same timu imepata shot on target moja tu ndio ambayo tumeitumia kwenda kule kuscore goal. The rest hatujafika kwenye eneo la box. Muda mwingi tunachezea nje ya box.
Maanake baada ya kuidentify hatari tulionayo, wakaamua kufanya hiyo pressing ya juu, hatujalikaribia tena lango na tumekosa watu wa kupiga mashuti nje ya boksi. Namba 10 hapigi mashuti, namba 8 hapigi, namba 9 the same. Tunawezaje kuifunga timu ya design hiyo? Ina maana leo tusingepata hilo goli ambalo amepata Elie Mpanzu Kibisawala, mechi ilikuwa inakusha sare hii. Kwa lazima mwalimu kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu huwezi kupata ushindi bila kufunga goli. Ni lazima aufanye homework ya kutosha kwenye eneo la creation, eneo la side namba 10 ambalo ndio eneo la upisi la ndani ya uwanja. Then afanyie homework tena kwenye eneo la ushambuliaji. Washambuliaji tulionao bado wana shida kwenye eneo la kuscore, bado wana shida kwenye eneo la kutafuta nafasi. Ukimwangalia Selemani Mwalimu, he is a good player, ni mchezaji mzuri ambaye leo hajafanya vizuri kwenye eneo la kufunga, kwa sababu hata ukiuliza ni mpira mingapi amepiga golini ya off target, hana off target hata moja, hana off target, hana shot on target. Maana yake leo work done ziko to zero. Kwa wachezaji kama hawa lazima mwalimu na technical bench kwa ujumla wakae wajue namna gani ya kutengeneza mfumo mbadala wa kuweza kuwasaidia wao kurahisisha majukumu yao uwanjani. Unanielewa? Kwa sababu ukiwa na timu ya design hii, ukikutana na timu nzuri kubwa yenye pressure kubwa, utafungwa kwa sababu hauna watu wa kukupa matokeo kwenye timu ngumu. Lazima tulazimishe matokeo kwenye timu ngumu. Leo ilikuwa ni timu ngumu ambayo ina daraja kawaida, ambayo sisi tumewazidi madaraja. Huko unakokwenda unakutana na National Ahly, unakutana na Mamelodi, Esperance de Tunis, Pyramid ya Misri, ambayo ni timu bora, ina wachezaji wenye quality kubwa, unaojua kuzuia. Maana yake hata number of chances za kufunga zitapungua kwa sababu unakutana timu bora zaidi. Kwa hiyo we need to work on attacking area pamoja na eneo la midfield, because eneo la defensive tumeshajihakikisha kama tuko vizuri kidogo, tumeonyesha kuna uhai kwamba hatari zinanuswa, watu wana clear zile area balls, mipira ya juu, wakina Rushine De Reuck, Inspector Chamou Karaboue wana clear mipira ya kona, inakuwa ni functionless kwa upande wa Simba, haileti madhara. Namba 2 yuko mzoefu, experience matter, Shomari Kapombe show me the way, umeona deliverance yake, kukimbia, pumzi yake, fitness level yake haikupi mashaka. Tony Mligo anakocheza fantastic, lakini shida inaanzia kwenye eneo la kiungo, namna gani ambapo mnahodi mipira na kupossess. Maana yake mkikutana na timu yenye power zaidi yenu, mtakuwa nyie mna suffer most of time, all time mna suffer, kwa sababu timu mpira haitulii, kwa sababu ukipiga pasi mbili tatu na nne umenyang'anywa, amechukua mtu mwingine. Ndicho ambacho kimetokea leo. Kwa hiyo tunahitaji kupossess mpira. Timu ya Simba falsafa yake ni kupossess mpira na kufunga mabao mengi ili kila mmoja aweze kuenjoy football na kuenjoy ushindi ambao tumepata.
Sawa, kuna tetesi za kuondoka kwa kocha FADLU. Baadhi ya watu wanasema, wachambuzi na mashabiki wakubwa wa Simba wanasema FADLU anaondoka. Na vipi kama ikitokea FADLU anaondoka, ni wakati sahihi wa FADLU kuondoka? Maana wanasema wachezaji mnao wengi wazuri, mmesajili wengi wachezaji wazuri, ila kocha ndo ameshindwa kuitengeneza timu. Hayo ni maneno ya baadhi ya wachambuzi na mashabiki. Je, itakuwa ni wakati sahihi wa kocha kuondoka? Na kiufupi ni hivyo.
Kocha FADLU Davids, tetesi hizo zipo na ni kweli nimezifuatilia toka juzi zilikuwa zinafahamika na nimeconfirm ni kweli kocha ameomba kuondoka, anahitaji kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Na mimi niwaambie tu viongozi wa Simba, kama ametaka kuondoka mwachie tu aende, kwa sababu usilazimishe maji kupanda mlima. Tuitamani awepo, abaki tena klabu ya Simba. Ni kocha ambaye tunapenda, kocha FADLU, lakini ameshaamua yeye kuondoka, unafanyaje? Wamefanya kila jitihada za kumshawishi abaki na kikosi cha Simba, imeshindikana. Kwa hiyo let him go, mwacheni aende, tupate nafasi ya kuleta kocha mwingine na benchi nyingine la ufundi ili tuendeleze maisha mengine, kwa sababu Simba ni kubwa zaidi ya FADLU. Simba ilikuwepo kabla ya FADLU. Simba na miaka 89. Hata akiondoka yeye watakuja makocha wengine ambao wanatupea kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo tetesi hizo zipo, ingawa sio wakati sahihi yeye kuondoka. Alipaswa aondoke mwishoni mwa msimu. Hii msimu unaanza, tukianza na kocha mwingine mpya ambao angekaa na kikosi pre-season, kwa sababu asilimia 95 wachezaji ambao tumesajili ni maelekezo ya kocha Mwalimu FADLU Davids. Kama alitushawishi tumwamini, tumpe rungu la kusajili kwa wachezaji ambao wanakuja kuwatumia msimu huu. Je, aliwasajili ili waje kutumika na nani? Ni swala la kujiuliza kwamba yeye alitushawishi, alishawishi uongozi wa klabu ya Simba umpe na mandate na nafasi ya kusajili. Uongozi ukawa hauna hiana, ukampa hiyo nafasi nao mamlaka yeye kusajili na kuacha wachezaji ambao ameona hawafai. Amefanya hivyo, Amepewa ushirikiano na management ya klabu ya Simba chini ya rais wetu wa heshima Mohamed Dewji Mo, kapewa kila kitu, kaleta wachezaji wake, leo anaondoka. Kwa hiyo alikuwa anasajili wachezaji ambao anajua hawezi kuja kuwasimamia kama hiyo lilikuwepo, kwa sababu kama kuna timu kama Raja Casablanca ambaye inasemekana wameshamalizana naye kocha FADLU, manake mpango huu wa kuanza leo wala jana, sio nzuri. Kama hilo lilikuwepo, kwa nini asije?